Michezo Leo.
Mimi Juma Pondamali Mensa, Aywa TV, nimetembelewa leo na mgeni wangu Julio Tarantini Pereira katika hii michezo leo. Kwa hivyo kitu kikubwa nataka kumuhoji katika, je, anaonaje katika michezo yetu ya national team, anaonaje katika vilabu vyetu wanakwenda katika hii ligi. Kwa hivyo hii itakuwa mojawapo changamoto, atupatie vile vionjo kujua kwamba hapa tulipo tuko wapi na tunakwenda wapi. Karibu Tarantini Pereira, karibu sana.
Shukran Baba Suma. Juma Mensa Pondamali, goalkeeper wa kimataifa wa Tanzania, ambaye kwa hakika mimi nilipata bahati kucheza na wewe kwa wakati unamaliza, lakini ulicheza na marehemu kaka yangu na mlikuwa mastaa wa kweli.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kiukweli mlivyokuwa mkicheza, kama ndio mngekuwepo leo na hizi facilities, basi saizi pengine hata kwenye World Cup na mashindano makubwa tungekuwa tushapenya. Lakini niseme kwa ubora wako leo nakumbuka kuna nchi kama Zaire, Zambia, Malawi, watoto wakizaliwa wanapewa jina lako la Pondamali.
Sawa sawa. Ndio. Kweli.
Hilo ni jambo kubwa sana ambalo unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli.
Sawa. Amin. Amin.
Nishukuru kunikaribisha katika Aywa TV ambayo ni TV ya watu wote wa mjini, TV ya watu wote ambao wana muono wa kuweza kuleta habari mbalimbali za michezo na zingine nyingi kadha wa kadha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru kwa kunikaribisha kwako.
Sawa sawa. Asante. Labda kitu kikubwa katika hapa tukukaribisha, basi kwanza tungetaka kupata dondoo katika labda national team hivi labda ilivyo, kwa sababu kuna maandalizi mengi yanakwenda. Alafu tukisha hapo tungependa kidogo labda utudokeze hata hivi mechi viliyopita katika wiki hii iliyopita, labda je, umevionaje onaje na hizi timu unajua kama hivi Azam alicheza Ruangwa, Simba alicheza na JKT, Yanga akacheza na KMC. Basi nao tupate vionjo kusudi wananchi nao wajue habari nzuri kutoka kwa kocha kama Julio Tarantini.
Ya, nishukuru kupata fursa hiyo kuweza kueleza swala la soka, na mimi nimshukuru mkurugenzi Ibra ambaye ndio mwanzilishi wa hili jambo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amsaidie na muongezee maarifa, sababu amefanya jambo kubwa sana ambalo linaweza kuwapa habari watu wengine ambao mara nyingi zinakuwa mbali kwao.
Amina. Amin.
Lakini nianze na ligi kuu ya Tanzania. Kwa kweli ligi yetu ya Tanzania ni ligi bora katika Afrika, ni ligi ya 4.
Ndio. Sawa.
Lakini ligi ya 4 kwa wachezaji gani basi? Ligi ya 4 kwa wachezaji wengi ambao wanatoka nje ya Tanzania. That's why ligi yetu imekuwa bora kwa namna hiyo.
Sawa, ndio. Sawa.
Na unaweza kuona Yanga kwa kutumia mfadhili wao GSM, yani Ghalib Said, pamoja na rais wao engineer.
Ndio.
Lakini ukija upande wa Simba utamkuta Mo amechagua wakurugenzi wao akina Magoli, lakini wako kama vile Mangungu na wengine kina Muba na wengine wengi kadha wa kadha.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo niseme hiyo inaleta changamoto kubwa ya kuleta wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo hao matajiri wanaleta wachezaji na kuwakabidhi watu ambao wanaongoza mpira kwenye vilabu. Kwa mfano nimekutajia watu ambao wanaongoza Simba na nimekutajia watu ambao wanaongoza Yanga.
Sawa. Ndio. Unaongoza Yanga. Sawa.
Lakini si hao, kuna Azam, klabu ambayo ndio klabu kubwa, na labda tutakuwa wachoyo kama hatuwapi credit kubwa Azam.
Ndio. Ndio.
Azam ndio waliosababisha mpira wa Tanzania ufike hapa ulipofika, kwa sababu kabla ya hapo watu walikuwa hawaoni mpira na walikuwa hawaelewi nini maana ya ligi.
Ukue. Sawa kabisa. Ndio, ndio.
Lakini leo mtu wa kijijini kabisa akiwa na 7,000 yake, basi anaweza akaangalia mpira through Azam.
Ndio.
Kwa hiyo niseme Azam wamefanya kazi kubwa na wanatakiwa wapongezwe sana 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 kwa upeo wao mkubwa na kufanya ligi yetu imekuwa bora.
Hiyo kweli.
Sasa nimezungumzia ligi yetu kuwa bora. Ligi yetu imekuwa bora kwa sababu hao matajiri wanaleta wachezaji kutoka nje, ndio hao kina Pacome, kuna wengine kina Akwa, sio vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa wachezaji wale wote kwa pamoja wanapocheza kwenye ligi ya ndani, basi unakuta ligi yetu inapata ubora na wapenzi wamekuwa wanazifurahia ligi hiyo.
Ndio. Kweli.
Shida kubwa inakuja kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Sawa. Labda kutaka kuelewa kama labda katika shida kubwa inakuja kivipi
Unajua watu wanasema football is business, mpira ni biashara.
business ya sure.
Garibu anapotia hela yake, Mo anapotia hela yake, Bakhresa anapotia hela yake, wanataka kuona na hela inafanya nini?
Ndio.
Inazunguka na kurudisha faida.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtu anafanya kazi bila kupata faida.
Kweli.
Sasa wale watu inabidi lazima walete wachezaji kutoka nje.
Ndio.
Ina maana na regulation ya kwetu inaruhusu kila club yenye uwezo ilete wachezaji 12 kutoka nje. Ni jambo zuri kwa swala la ligi, kwa sababu wale wachezaji wanaokuja kama wana viwango vizuri, maanake kama ninavyokuambia ligi yetu inakwenda juu.
Sawa. Ndio.
Lakini inapofika time ya kucheza ligi ya ndani sasa, unakuta Yanga wanaweza wakatumia wachezaji wasiopungua 7 professional, Simba, Azam as well, lakini kuna Tabora, lakini bado kuna timu ya Mwigulu Nchemba inaitwa Big Star.
Ndio. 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 Big Star.
Wale sasa hivi wamebadilishwa na uraia ili kupata ubora wa wachezaji.
Big Star. Ndio.
Ni jambo zuri, lakini in other way round tunawaua wachezaji wetu, kwa sababu unapotaka kuchagua timu ya taifa inabidi uangalie wachezaji ambao wanapata airtime.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi hapa naongea, watu wananisikiliza.
Ndio.
This is airtime.
Ndio.
Kwa mchezaji airtime yake ni kucheza ili watu wamuone.
Ndio. Ndio.
Anapocheza Pacome, watu wa Yanga wanafurahi. Lakini unapokuja kumchukua Sheani kwa mfano ukamweka nje Pacome, nani atafurahi? Sio tajiri wala mpenzi wa mpira.
Hamna.
Kwa hiyo unakuta kwenye vilabu tuna benefit, kwenye national team tunapotea kwa sababu hatupati wachezaji wa kuwachagua ambao wana airtime au exposure kwa lugha nyingine, kwamba huyu anacheza, kwa hiyo ukimchukua ukimleta pale aweze kupata nafasi ya kufanya nini?
Kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Kucheza, mwalimu amuone ili amchague kwenye timu ya taifa.
Sasa.
Tunawachagua wachache ambao wanacheza kwenye timu ya taifa. Kwa mfano Yanga utampata Bakari Mwamnyeto, utampata Beka yule Mzanzibari, utampata Dickson Job, utampata labda tuseme nani, Mudathir Yahya. Lakini ukija Simba unampata Shabalala, unampata Kapombe, Kagoma. Sasa hebu angalia wigo wao wachezaji wao hao hao ndio wanatumika Simba kwa kipindi kirefu sana, lakini wakitoka kule wanakuja kwenye timu ya taifa nao wanatumika kwa kipindi kikubwa sana.
Ni wachache.
Kwa hiyo wanakuwa wanachoka. At end of the day performance ya zao zinakuwa sio nzuri.
Ndio.
Tunapokwenda kwenye mashindano yanakuwa hatufanyi vizuri. Sasa wakiwa kwenye vilabu vyao wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu pale sometimes wanapata motisha kubwa.
Sawa.
Sisi kwetu kulikuwa hakuna utamaduni ambao sasa hivi baada ya kuingia Dr. Samia Suluhu Hassan, nani rais wetu mpendwa, ambaye ameweza kuleta goli la mama na kumotivate soka kwa kipindi kikubwa, angalau kuna fedha kidogo zinatoka na wachezaji wanafurahia hilo jambo, lakini bado hazikidhi, hazitoshi ukikompea na vilabu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wanapokuwa kwenye vilabu wanakuwa wanacheza ndio, lakini wanatumia nguvu kubwa kuliko sometimes wakiwa kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Lakini bado kumbuka wanachoka, maana wachezaji ni hao hao, yani wana namba ndogo ambayo kuweza kuwachukua ili kuweza kucheza na kufanya kile ambacho kinatakiwa.
Ndio. Hiyo kweli.
Kwa hiyo tunatakiwa angalau kuwe na sheria ambazo nafikiri wenye mpira wao TFF wanaweza wakaja wakaifanya, lakini najua wakifanya itawaudhi wafadhili ambao wanaleta wachezaji kwa pesa zao ili waweze kufanya biashara, kwa sababu vile wachezaji wanaoletwa lazima wacheze. Kwa hiyo wakikaa nje, ukimchezesha mzawa kidogo inatuletea shida.
Ndio. Sawa.
Sasa kuna wachezaji kutoka nje ya Dar es Salaam, maana ukizungumza timu ya taifa utambi wake ni Dar es Salaam, utawapata wachezaji wa Simba, Yanga, Azam.
Ndio. Kweli.
Lakini ukitoka mikoani ndio utapata Singida Big Star ambao wengi maprofessional. Kwa hiyo kupata wachezaji wa kuja kucheza timu hii inakuwa sio rahisi sana.
Ndio. Sio rahisi.
Lakini ukienda Tabora nao wako hivyo hivyo, na professional wengi wanaocheza ndani wachache. Sasa kwa sababu wote hawapati airtime, ina maana huwezi kupata wachezaji wa kuja kucheza timu ya taifa na kupata ushindani wa maana wa kwenda kwenye kushindana. That's why tunakuwa tunapiga mark time, japo tumefanikiwa kwa kumtumia Morocco kwa kipindi kifupi. Mwenyezi Mungu amsaidie sana Hemed Morocco. Kwa kweli amekuja yeye akamuita Juma Mgunda na mimi Julia Alberto tukawa pamoja, tumepeleka timu AFCON, tumepata nafasi ya kucheza CHAN, tumemaliza quarter final, tumekuja kwenye World Cup, maandalizi hayakuwa vizuri sana, lakini tumetolewa hatukupata nafasi ya playoff.
Amina. Amina. Ndio. Ndio.
Lakini mimi nashukuru kwamba tumepata credit kubwa kutokana na hicho ambacho tumekifanya.
Ndio.
Na sasa hivi tumewekwa kando, amechukuliwa Gamondi na ni kocha wa JKT.
Umefanya.
Tunawapongeza kwa kazi nzuri, tunawaomba Mwenyezi Mungu awasaidie waweze kufanya vizuri ili mradi tuende, kwa sababu timu ya taifa ni timu ya Watanzania wote.
Kwa Watanzania wote.
Kwa hiyo mimi sio lazima kuwepo au Juma Mgunda au Morocco.
Ndio. Ndio.
Hata wewe Juma Pondamali umecheza timu ya taifa, lakini unaweza ukawa kocha wa makipa wa timu ya taifa, unaweza ukawa kocha wa timu ya taifa, maisha mengine yakaendelea.
Ishakuwepo. Nakumbuka. Nakumbuka.
All in all, tumshukuru Mungu kwa ambayo yote yametokea, na sisi tunaifurahia ligi yetu kwa ubora wake, lakini tunaifurahia timu yetu ya Tanzania kwa mafanikio yake. Na sasa wanaenda kwenye mechi ya kirafiki kesho kutwa pale Egypt wanacheza na Kuwait, watarudi kuendelea na kalenda zao za kawaida za ligi ya ndani. Yanga na Simba wana mashindano ya kimataifa na Big Star pamoja na Azam wacheze, wakimaliza timu ya taifa inakwenda Morocco.
Ndio.
Basi sote tuiombee ikafanya vizuri, sio kwa sababu sisi hatupo tuiombee mabaya, hapana, tunaiombea mazuri, na ikiwezekana Mwenyezi Mungu akitusaidia sisi wote tutakaopata nafasi tutakwenda kuisupport timu yetu.
Hiyo kweli. Sawa, basi la mwisho nataka labda kuongelea sangine kama ulipata bahati ya kuona hizi mechi tatu za vilabu vyetu hivi vikubwa Simba na Yanga na Azam. Je, kama Samuel uliona katika mechi zote zile, basi ungetupa tu labda ile tathmini yako kwa hizi game, Basi kisha hiyo kusudi labda kila Mtanzania apate naye dondoo ya mazungumzo kutoka kwa mwalimu wa national team.
Kwanza tukumbuke Simba, Yanga, Azam na Big Star wote wanashiriki mashindano ya kimataifa.
Sawa sawa.
Kwanza big up kwao kwa sababu kusema kweli wamefanya kitu kizuri kuweza kuqualify, yani kuingia kwenye group stage.
Shangilia. Kweli.
Hiyo ni achievement kubwa sana kwa Tanzania, na yote hiyo imetengenezwa na Dr.
Sawa sawa.
Samia Suluhu Hassan kutokana na upenzi wake na kuweza kusapoti mpira wetu.
Sawa sawa. Ndio. Kweli.
Lakini niseme tu kwamba kazi walizokuwa nazo huko mbele zimekuwa kubwa, pengine ndio maana hata kwenye ligi wanacheza, lakini akili yao iko kwenye hayo mashindano, kwa sababu ya mashindano wanacheza kama sikosei kati ya tarehe 21, 22, 23.
Mashindano makubwa.
Sasa yako karibu.
Yako karibu.
Sasa ukiangalia ligi nako wanataka kushinda. That's why walimu wote wa Simba na Yanga na Big Star wanafanya rotation ya wachezaji ili mradi kwamba ligi lazima wacheze kwa sababu ipo na ndio inawasababisha kwenda kwenye hayo mashindano.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kwa sababu kwamba lazima waende wakacheze hayo mashindano, lazima wafuate preparation ya kutosha. Kwa hiyo niseme tu katika hizi mechi nilizoangalia, nimeangalia nikianza na Simba. Simba walikuwa nyuma kwa goli moja, lakini timu ya kwanza haikucheza vibaya, ilicheza vizuri kwa sababu ndio hao watu ambao mwalimu anafanya rotation.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini alipokuja kutumbukiza wachezaji ambao wameenda kufanya sabu ya ukweli, yani manake yule Morris na wenzao wameingia, wameenda kubadilisha mchezo na hatimaye yake wakapata goli mbili za haraka sana, kwa hiyo wakatoka na ushindi, lakini waliperform vizuri.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukija kwa Yanga jana umeweza kuona mpaka half time kama sikosei walikuwa na goli moja kama sikosei, lakini waliporudi kwenye second half wakaongeza pressure, wakapressurize zaidi, wakaja wakapata goli tatu zingine na kuwafanya kwamba wapate pointi 3 na goli 4.
Ndio.
Kwa hiyo walionyesha ubora na ukubwa wa timu yao.
Ndio. Sababu yao iliwasaidia.
KMC na sababu yao iliwasaidia. KMC hawakucheza vibaya, walicheza vizuri, lakini nafikiri walikuwa na akili sana ya kudefend kuliko kushambulia.
Ndio. Kushambulia.
Kwa hiyo wakawapa nafasi Yanga kuwataki muda wote, kwa sababu usually unapofanya defending maana yake unakaribisha adui wakufuate, kwa maana wewe usogezi timu.
Ndio kweli.
Lakini nikiwaangalia Azam na wao hawakucheza vibaya, lakini niseme tu kwamba timu ambayo nao wamecheza nao ni timu kubwa, timu nzuri na mwalimu mzuri wa timu ya taifa Juma Mgunda.
Ndio.
Na timu hizi mara nyingi ambazo zinaonekana kubwa, lakini kwamba inakuwa kubwa ya kawaida kuliko timu wanaocheza nayo, wanakuwa wanaongeza jihadi zaidi.
Sawa sawa.
At the end of the day inakuwa na matokeo tofauti, na kama sio kukosa penalti pengine jana nani walikuwa wameshinda Namungo.
Sawa sawa. Umetoka na ushindi.
Lakini mechi ya Big Star na wao nimewaangalia wamecheza vizuri, lakini Pamba walikuwa vizuri zaidi.
Ndio kweli.
Labda tuwawekee maneno mazuri kwenye brackets kwamba pengine ni hofu ya mechi ambazo wanakuja kucheza, wakaona kwamba wacheze si kwa kutumia nguvu sana katika mechi ambazo wamecheza, lakini zote wamepata matokeo mazuri. Big Star wamedraw matokeo mazuri tena away, Azam wamedraw matokeo mazuri away, lakini Simba na Yanga wameshinda kwa sababu wako nyumbani.
Ndio. Wako nyumbani.
Yeah.
Asante sana, nashukuru Bwana Talatini Pelela. Nasema karibu sana watazamaji wetu. Tuko na kocha wa national team ya Tanzania Julio Talatini Pelela, nadhani watu wote wanamjua. Kwa hivyo kuna kipindi chetu hichi nadhani amekinogesha ba kumfahamisha kila mtu kwamba kitu gani kilichokuwa kimetendeka, na nadhani kila mtu amefurahi. Tunasema kwamba tunakaribisha tena katika Aywa TV michezo leo. Subira, asanteni sana, karibuni.
Michezo leo. Aywa TV, ulimwengu kiganjani. Aywa TV, ulimwengu kiganjani.